Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Ningependa ni share na wewe somo ambalo litakusaidia umuhimu wa kuzaa matunda, na leo nitazungumza umuhimu mmoja ambao utakusaidia sana sana sana. Asubuhi nilipoamka, Roho Mtakatifu katika kutafakari kuhusiana na kuzaa matunda, kuna ujumbe nilituma kwenye madhabahu ya WhatsApp kwamba watoto wa Mungu hakikisheni mnazaa matunda. Wakati natuma ule ujumbe, Roho Mtakatifu akawa ananikumbusha kuhusiana na matunda ambayo Mfalme Hezekia aliweza kuzaa. Huyu ni mmoja wa wafalme ambao walifanya vyema kama baba yake Daudi. Okay. Unaweza ukamsoma huyu Hezekia. Na huyu Hezekia ndiye ambaye alikuja akaondoa mahali pa juu ambapo waliabudu miungu, na lile linyoka la shaba ambalo Mungu alilitengeneza ili waliangalie na kuponywa na wale wadudu jangwani, wale nge wa moto jangwani. Baadaye walikuja wakaanza kumwabudu huyo nyoka wa shaba. Yes, ndio maana ni hatari sana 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 unapokuwa na sanamu, hata kama una the time inaendelea inaendelea, huwezi ukajua. Maarifa ya mtu ndo yanaamua aiabudu sanamu au asiiabudu. Yes, kuna watu kabisa wanaabudu sanamu na hawajui hata kama wanaabudu, wanaona ni kawaida. You see, ni hatari sana kwa sababu ukiwa una maarifa utajikuta unategwa kwenye vitu vidogo. So ilikuwa ni nyoka ya shaba ya kawaida, lakini baadaye ilikuwa kwa ajili ya uponyaji na Mungu hakuitengeneza ili waiabudu, lakini hawa jamaa baadaye walianza kuabudu. So Hezekia anakuja kuiondoa, alikuja akaivunja vunja na akateketeza pia mahali ambapo walikuwa wanaabudu miungu kama Baali Peori. Sasa kwa nini nazungumzia kuzaa matunda? Huyu Hezekia kwa sababu alifanya matendo mema mbele za Mungu. Kuna wakati aliugua na alipougua alipaswa afe. Lakini huyu Hezekia tunaona anageuka kwenye ukuta, anaanza kumlilia Mungu, anamwambia Mungu, kumbuka yale ambayo nimeyafanya. Kumbuka matendo mema ambayo nimeyafanya. Na Mungu, maandiko yanasema na Mungu alimuongezea miaka 15. Haleluya. Na Mungu alimuongezea miaka 15. Unaweza ukaelewa kitu kimoja. Kilichofanya Hezekia aongezewe miaka ni kwa sababu alizaa matunda. Maana yake ni nini? Kuna watu baada ya kuwa wamevunja zile madhabahu za Baali wakamrudia Mungu aliye hai. Na ndio maana unaona kuna vita anakuja kupigana nazo. Kipindi hicho kwanza kulikuwa na ufalme wa Ashuru ndio ulikuwa ufalme wenye nguvu zaidi. Lakini unaona Mungu alimshindia kwa namna fulani ya ajabu sana. Kwa sababu ipi? Kwa sababu alikuwa ameshalirejesha taifa katika kumtumikia Mungu. Na hivyo alizaa matunda. Unazaaje matunda? Unazaa matunda pale ambapo unamhubiria mtu Injili na akaacha njia mbaya na kumfuata Mungu aliye hai. Sasa ukisoma Yohana, hiki ndicho ambacho Mungu alinisemesha asubuhi, akanipa na mfano wa Hezekia na nikawa nimesema na watu kwenye madhabahu. Lakini kuna wakati asubuhi na tafakari na nasoma maandiko, ukisoma Yohana 15:2 utagundua Yesu anazungumza kwa habari ya kwamba mkulima ni baba yangu, mimi ni mzabibu na nyie ni matawi. Okay? Ngoja nikusomee Yohana 15:2. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kila tawi. Sasa sisi ni matawi. Yesu anapozungumzia kuzaa maana yake nini? Maandiko yanasema kwenye Mathayo, na mkaufanye ulimwengu wote, watu wote kuwa wanafunzi wangu. Kuwa wanafunzi wa Yesu maana yake ni nini? Kuwa wanafunzi wa Yesu ni kuwa washirika wa Kristo. Ni kuwa watu ambao hawapo kwenye njia za uovu, wameamua kumrudia Yesu. Haleluya. Maana yake ukitambua hili jambo, kile ambacho umekipata kwenye madhabahu yoyote ambacho kinakupa Kinakusaidia wewe kwenye maisha yako, kimebadili maisha yako, unaona utofauti. Okay? Hakikisha una share kwa watu. Sasa kuna watu hata kusema tu haya mafundisho ni watumie ndugu zangu, familia, hana huo muda. Maana yake huyu ni ile isiyozaa, ni tawi lisilozaa ambalo Yesu amesema atalikata. Na ukitaka kujua mwingine ni yule ambaye alipewa talanta. Yule ni moja ya tawi lisilozaa. Yeye akafukia chini. Talanta ni nini? Ni neema ambayo umepewa na Mungu. Ni karamu uliyopewa na Mungu. Yeyote ambaye anapewa chochote na Mungu akakaa nacho, huyo huwa ananyang'anywa. Kwa sababu Mungu huwa hawapi watu vitu kwa sababu binafsi. No. Mungu akikubariki anataka uwe baraka kwa wengine. Mungu akikufundisha ukawa na maarifa, anataka yale maarifa uyapeleke kwa watu wengine. Na watu wengi hapa ndo wameshindwa. Haleluya. Ndio maana unakuta tunapitia changamoto. So kitu cha kwanza, umuhimu wa kuzaa matunda ni kwamba cha kwanza kabisa ni Mungu atakuokoa katika nyakati ngumu. Ni Mungu atakupigania wakati ambao huoni mlango wa kupitia. Why? Kuna matunda ulizaa kwenye ufalme wake. By the way, hata yale matunda ambayo umezaa by any means yatakapokuwa yanashukuru, yanasema ya ise, mimi hapa kuna baraka Mungu anaachilia juu yako. Sema amina. Lakini pia Yohana 15:16 inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kuzaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Faida ya pili. Okay? Unapozaa matunda, moja ya faida ambayo unaipata hapa tunaona ni nini? Ni maombi yako kujibiwa. Kuzaa matunda ni kusaidia wengine. Kuna aina ya maombi yako hayatajibiwa mpaka umejua siri ya kusaidia wengine, kuombea wengine, kuinua wengine. Kama ambavyo unawainua wengine, ndivyo ambavyo Mungu akiangalia anasema no, huyu mwanangu siwezi kumwacha hapa. Maandiko ya unaweza ukasikia hapa, nami nikawaweka, okay, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Wote sisi wa Kristo. Hiki ndicho lilikuwa agizo kwamba mkawafanye wanafunzi wangu, maana yake mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kumbe kuna mahusiano ya kuzaa matunda na maombi yetu kujibiwa. So kuanzia leo jitahidi sana kutumia watu. Kwa mfano kwenye Biblia Times hapa tuna kila aina ya mafundisho ambayo yanaweza yakambadili mtu. Mungu ametupa mafundisho mengi sana. Mungu ametupa semina nyingi sana. Na kama tutashikilia haya mambo, maana yake tutapiga hatua. Usiruhusu mtoto wa Mungu, usiruhusu kuwa mtu ambaye upo kwenye madhabahu, hausemi hata amina, haushei kwa ndugu zako. Hata vi status vile, hata vile vi mafundisho, kichukue kipesti kwenye status, tuma, mimi sizuii, tuma Facebook, tuma wapi huko Instagram. We share hata kama ukisema ya kwako sawa tu, cha msingi watu wabadilike. Okay? Mungu atakusaidia sana. Ni hata watumishi ambao wanakopi, I believe ukichukua mafundisho ukapeleka huko kwenye madhabahu yako, cha msingi si tunataka kujenga ufalme wa Mungu. Wewe chukua, no way out. Okay? Mimi siwezi nikaja nikaanza kulaumu eti umeiba mafundisho, umefanya nini. No, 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 no. As long as it is for, as long as uyatumii kwa lengo baya hakuna shida, lakini uyatumie kwa ajili ya kuzaa matunda. Huu ni ujumbe wa Mungu leo asubuhi. Anataka kila mmoja ambaye ananisikiliza aweze kuuchukua. Haijalishi unausikiliza muda gani, lakini nataka nikwambie. Karibu sana kwenye madhabahu ya WhatsApp kama unanisikia kupitia YouTube, TikTok, Instagram na kwingine kwenye 0627945434. Na Mungu atakubariki sana